Njia kadhaa ambazo Mungu ametupatia ili tuweze kulijua kusudi letu kwa wepesi na haraka. Nitataja vitu vichache tu, viashiria kadhaa. Kuna vitu kadhaa tukivipata, kuna patterns, kuna njia fulani tukifuata zinaweza zikatupelekea kujua kusudi letu kwa wepesi. Fanye nini kutambua kusudi kwa haraka? Namba moja ni kwa kujenga na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Hii namba moja. Na hapa nikienda hatua ya kwanza ya kujenga na kuimarisha mahusiano na mtu na Mungu ni kumpa Yesu maisha, kuokoka. Kuokoka ndio njia rahisi kabisa ya kwanza ya kujua kusudi. Unataka kujua kwa nini unaishi, rudi kwenye chanzo. Ukikuta pale Toyota gari hujui namna ya kuitumia, njia rahisi kabisa ya kuijua ni kuirudisha kiwandani au kwenda kiwandani. Ile Toyota huwa inatumikaje? Utapewa maelekezo, hii Toyota inatumika 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuokoka sio dini, ni kurudi kwenye chanzo, kwamba ninarudi kwako Mungu uliyeniumba ili nielewe uliniumba kufanya nini, ili nipate manyo ya mimi niliumbwa kufanya nini. Sasa kama umekwisha kuokoka, maanake unahitaji kuanza kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Unahitaji kuwa serious zaidi kwenye wokovu. Kuokoka ni kurudi kwenye chanzo. Kuja kwa Yesu ni kurudi kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiookoka wanaweza kulijua kusudi lao na kulitumikia kwa namna fulani, wanaweza, lakini hawawezi kulitumikia kwa ukamilifu wote kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu kama hujajiconnect na chanzo huwezi kutumika kwa ukamilifu wote ambao Mungu alikusudia. Lakini hata kama wakifanikiwa kwa kiwango gani kulitumikia kusudi lao duniani, maandiko yanasema itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote alafu akapata hasara ya nafsi yake? Kwa ndio maana ni muhimu sana kurudi kwenye chanzo na kulitumikia kusudi, kwa sababu hata ukilitumikia na ukaishi miaka ambayo utaishi duniani na kuondoka huku duniani baada ya kuwa umeishi na ukaacha alama duniani, alafu unaenda kuteseka milele jehanamu, wakati watu wanasema kuna mtu aliishi duniani, wewe kule umeenda kwenye mauti ya milele. Ndio maana ni muhimu sana kurudi kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja kwa Yesu ni kuja kwenye chanzo. Ustawi wa samaki uko kwenye maji kwa sababu alitokea kwenye maji. Wakati Mungu anaumba samaki, alimuumba kutokea kwenye, alisema maji na yatoe. Maji na yatoe. Ndio maana samaki hawezi kuishi nje ya maji kwa sababu aliumbwa kutokea kwenye maji. Wakati Mungu anaumba miti na mimea, alisema ardhi na itoe. Ndio maana ustawi wa miti uko kwenye ardhi. Ukiutoa hautastawi, hautafanikiwa. Wakati Mungu anaumba mwanadamu, hajasema ardhi na itoe, alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mtu yote ambaye anatoka kwa Mungu, huyu mtu hawezi kulitumikia kusudi katika ustawi Mungu aliokusudia, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kutokea kwa Mungu. Ili aliishi kusudi lake kwa ukamilifu, ni lazima ajiunganishe na Mungu, ni lazima ajiunganishe na Mungu. Unaweza ukauliza, mimi nimeokoka, mbona sijui kusudi langu? Nifanye nini? Jambo la muhimu kabisa kwa mtu ambaye tayari ameokoka, dhamiria kutembea na Mungu kwa dhati bila michanganyo. Utatembea kwenye kusudi. Unaweza usiwe unajua vitu vingi, kusudia kutembea na Mungu kwa dhati kuanzia leo, utatembea kwenye kusudi. Ukiamua kutembea na Mungu, ukiamua kuongozwa na Mungu, kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa dhati, Mungu atakuongoza kwenye njia ya kusudi. Huwezi kutembea na Mungu utembee nje ya kusudi, hata kama hujui sana, lakini ukikubali kutembea na Mungu utashangaa roho yako inakuzuia, hapa usiende, hiki usifanye, fanya hiki, fanya hiki, huyu usishirikiane naye. Na wakati unatii ndani maongozi ya Roho Mtakatifu, utakuwa unatembea kwenye kusudi la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, nimesema nifanye nini, njia ambazo Mungu ameziweka ili kutusaidia kujua kusudi kwa wepesi. Namba moja ni kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Namba mbili ni kuamua kuwa mtu wa kujifunza. Kujifunza. Kwa kujifunza tunaweza kulijua kusudi. Kujifunza nini? Namba moja, neno la Mungu. Neno la Mungu. Ukianza kulichukua neno la Mungu kwa userious, Neno la Mungu litakupa uelekeo wa kusudi lako. Mungu ametupa neno lake ili kutusaidia kujua tunapaswa kufanya nini duniani. Zaburi 139 na mstari wa 13 na kuendelea, anasema maana wewe ndio ulioniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla, macho yako yaliniona kabla. Alafu anasema chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamliwa kabla hazijawa bado. Kwenye chuo cha Mungu, kwenye neno la Mungu zimeandikwa zote, pia siku zako zilizoamliwa kabla hazijatokea. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu utaanza kuziona siku zako zilizoamliwa, utaanza kujiona fikra za Mungu ziko kwenye fikra za Mungu kuhusiana na maisha yetu ziko kwenye neno lake. Unaposoma neno la Mungu unaanza kuzijua Mungu anafikiria nini kuhusiana na maisha yangu, Mungu anawaza nini kuhusu maisha yangu. Angalia Waebrania sura ya 10 mstari wa 7. Anasema ndipo niliposema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako, niyaishi makusudi yako. Huyu ni Yesu. Haya ni maneno ambayo anasemewa Yesu. Anasema ndipo niliposema, katika neno la Mungu nimeandikiwa. Nimeandikiwa nini? Namna ya kuyaishi mapenzi yako, namna ya kuishi kusudi. Kwenye neno la Mungu kumeandikwa mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, makusudi ya Mungu kwa ajili yako. Maisha ya Yesu yalikuwa yameandikwa kwenye neno. Ndio maana unaona Yesu kabla ya kuanza huduma anajitafuta kwanza kwenye maandiko, anajitafuta kwanza kusudi lake. Kwa nini Yesu anaanza huduma akiwa na miaka 30? Hakuwa anazurura tu, alikuwa anajifunza neno. Na wakati anajifunza neno, alikuwa anajitafuta ni wapi ameandikwa, ni wapi ameandikwa. Kwa hiyo alikuwa anaangalia kila alipoandikwa, anamaki, hapa nimeandikiwa mimi, na hapa nimeandikiwa mimi, na hapa nimeandikiwa mimi, na hapa nimeandikiwa mimi. Ndio maana unaona alipofikisha miaka 30 anaenda kubatizwa. Baada ya kubatizwa anaongozwa na Roho nyikani, anaenda kukaa siku 40, anarudi na nguvu za Mungu, anaingia hekaluni. Kwenye sura ya 4 mstari wa 18 wa Marko, anaenda hekaluni, anapewa kitabu cha Isaya, anafungua moja kwa moja pale alipoandikiwa, anasoma, anasema hii limetimia, maana yake nimeanza kutembea kwenye ramani yangu. Alafu unaona anatoka pale anaingia mji fulani, neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa. Alishajitafuta akajua nikitoka hapa nitaingia mji fulani, nikitafanya hiki. Anaponya. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, kama alivyoandikiwa. Unaona anapita kwenye njia aliyoandikiwa, anapita kwenye njia aliyoandikiwa mpaka anafika mwisho, karibu wa mwisho wa maisha yake ya duniani. Anaanza kuambia wanafunzi wake yatakayompata mbele. Anasema imempasa mwana wa Adamu kwenda msalabani, kuteswa, kufa na kufufuka siku ya tatu. Na anaenda msalabani. Akiwa msalabani, kabla ya kufa, anagundua kuna kitu ameandikiwa hakijatimia. Anasema naona kiu. Wanamletea masiki. Biblia inasema alipomaliza yote aliyoandikiwa akasema imekwisha. Bwana asifiwe sana. Ukijiona kwenye maandiko, uruhusiwi kufa kabla ya kile ulichoandikiwa hakijatimia. Ndio maana Yesu hakuuawa. Yesu alisema imekwisha, akaisalimu roho yake. Kwa nini? Alishajiona njia yote aliyoandikiwa. Kwa alikuwa anatembea kwenye njia aliyoandikiwa. Ukitembea kwenye njia iliyoandikwa kwenye neno la Mungu, hata wakijaribu kukuua hawataweza. Kwa sababu hawawezi kukuua mpaka umemaliza andiko la mwisho uliloandikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukifuatilia maandiko kuna zaidi ya mara 20 wanataka kumuua Yesu. Kwa nini walikuwa wanashindwa? Alikuwa anatembea njia ya maandiko. Njia ya maandiko ndio njia ya usalama wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 14 mstari wa 12 na wa 13, unaweza ukaona pale anaongelea namna ambavyo Neno la Mungu linaweza lilivyo jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Ndani ya roho yako kuna kusudi Mungu ameliweka. Unapokuwa msoma neno, neno litakupa wepesi ya kutambua Mungu ameweka nini kwenye maisha yako. Ukisoma Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11, Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 11, unaona namna ambavyo mawazo ya Mungu yamefungwa kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kujua mawazo ya Mungu kwa ajili yako, unagundua yanapatikana kwenye neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu ni kioo tofauti na kioo cha kawaida. Katika neno la Mungu kioo cha kawaida ukijitazama unajiona ulivyo. Kioo cha neno la Mungu ukijitazama unajiona unavyotakiwa kuwa. Kwa unaweza ukawa na mapungufu na udhaifu, ni kama vile haufai. Ukijitazama, Mungu akuonyeshi tu upungufu, akuonyeshi usivyofaa, anakuonyesha yule anayefaa, anakuonyesha yule anayetakiwa kuwa. Kwa mtu wa neno anajiona anavyotakiwa kuwa, na kwa kadri anavyoendelea kujiona anavyotakiwa kuwa, kuna hali ndani inaamka ndani ya roho yake ambayo itamfanya aishi sawasawa na anavyotakiwa kuwa. Amen. Neno la Mungu linatumwa kwako na kwangu kuyatimiza makusudi ya Mungu. Neno la Mungu limetumwa kwetu kuyatimiza makusudi ya Mungu. Tukitembea na neno la Mungu tutatembea katika makusudi la Mungu. Neno la Mungu linabeba ramani ya maisha ya kila mtu. Neno la Mungu linabeba ramani ya maisha ya kila mtu. Neno la Mungu ni manyo ya maisha yetu. Neno la Mungu limebeba kila tunachokihitaji. Akisoma mwenye kusudi la biashara ataona biashara kwenye neno la Mungu. Akisoma mwenye kusudi la masuala ya huduma na kiroho ataona huduma za kiroho kwenye neno la Mungu. Akisoma mtu wa uongozi ataona uongozi kwenye neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu limebeba kila kitu kuhusiana na maisha yetu. Amen. Namba tatu, jambo la tatu ili kutusaidia kujua kusudi, angalia kiasi cha amani, furaha na utoshelevu wa ndani wakati unalifanya jambo. Tunapofanya mambo ambayo ni kusudi letu, kuna kiasi kikubwa cha amani ndani, furaha na hali ya utoshelevu. Hata kama nje lile jambo ni kama halijaonekana limetufaidisha. Inawezekana halijakuingizia hela sana au halijakuingizia hela kabisa, lakini linazalisha amani, furaha na utoshelevu usio wa kawaida. Usiliache hilo jambo. Hilo ni jambo la kusudi. Hilo ni jambo la kusudi. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue ndani. Amani ya Kristo ndani ndio itatusaidia kufanya maamuzi, kufanya maamuzi ambayo yana uelekeo na wa kusudi ambalo Mungu ametuumba kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.